Jua tayari ushaanza kumpatia shetani sifa zake. Unaweza ukawa unaimba, lakini jua hata kwa kuvaa kwako unakwenda kuimba wimbo, maneno natoka ni maneno ya Yesu Yesu, lakini huo wimbo si hata wa Yesu.
Hivyo ambavyo ni nia yako, uweke na mbingu yako. Kama ni kwa ajili ya nia ya Mungu, uwe na uhakika utaenda kwenye mbingu ya Mungu.
Inijili ya Matengenezo.
Naam. Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya, sisi pamoja nanyi mnaotutizama, mnaotuangalia, na tunashukuru sana kwa wakati wote ambao Mungu anatusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yenu na maisha ya kila mmoja wenu na maisha ya kila mmoja wetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uhai anayotupatia. Wacha sifa na utukufu vimrudie. Leo tena tumekuja mbele zenu, tuna mada kadha wa kadha ambayo tunataka kuyaongelea yanayohusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo tunataka kuongelea jambo linalohusiana na neno la Mungu. Jisikie huru kwa kucomment, jisikie huru kwa kusema mawazo yako, jisikie huru kwa kusema lolote ambalo wewe unalifikiria katika mada yoyote, katika mahubiri wala mafundisho yoyote. Jisikie huru kuuliza swali kwa comment, jisikie huru maana hapa ni nyumbani. Tunayo injili ya matengenezo, tunatengeneza vitu vya nyumbani vilivyoharibika ili Bwana atakaporudi mara ya pili atukute tuko tayari sote. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo jisikie huru kututengeneza pia, maana injili ya matengenezo ndiyo inayohitajika kwa wakati wa sasa ambao kuna mmomonyoko wa maadili ya Kristo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Na kabla tujataja mada husika na tujasema lolote ambalo tuko nalo, wacha na tukaribishe uwepo wa Bwana atusaidie. Mtakatifu, mtakatifu Yesu Kristo, kimbilio letu, ngao, msaada wetu, mwokozi wetu na kiongozi. Tunakushukuru kwa maisha, tunakushukuru kwa uhai, tunakushukuru kwa uwepo, tunakushukuru kwa nafasi na muda kama na huu. Pata kunena nasi, kuwa pamoja nasi, jumuika pamoja nasi kwa anayetizama na anayesikiliza. Nina imani wewe mwenyewe utatufundisha, utatukaripia, utatuelimisha, utatukemea kupitia uwezo wako Yesu Kristo, tukiomba na kuamini. Amina. Mada tulionayo siku ya leo inahusiana na mambo yanayohusu dada huyu. Kwa hiyo na yeye ndiye anajua mada husika ambayo tuko nayo sasa. Kwa hiyo ninamkaribisha dada atusaidie hiyo mada, tujue mada gani ambayo tuko nayo. Na hapa tuna tafsiri tofauti za Biblia. Kwa hiyo naona hiyo mada inahusiana na tafsiri tofauti ili tujue wewe huenda unasoma tofauti, Biblia unayoitumia ni tofauti na hii. Tuangalie kama tutakuwa na uwezo wa Biblia ambayo unaitumia. Tutasoma tofauti karibu Biblia mbili tatu ambazo huenda tutabahatisha kwenye Kiswahili au lugha unayoitumia au tafsiri unayoitumia, ukaangalia hicho kitu kikoje, maana huenda mada zingine zinakuwa tofauti kwa sababu ya tafsiri za Biblia. Kwa hiyo ndio maana tuna tafsiri kadha wa kadha hapa. Usishangae mbona Biblia ni nyingi. Hapana, hiyo si mahabara ya vitabu, ila tumeona iwe hivyo kama dada ambavyo ana mada yake husika imehusiana na tofauti nyingi za Biblia. Bwana asifiwe sana na karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
So mada ambayo tutakwenda kuongelea leo inayohusiana na kujipamba, kujistiri na kufunika kichwa. Amena.
Amen.
Tutaanza mada yetu katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3. Tutasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inasema, katika kujipamba kwenu msitegemee mambo ya nje nje, kama vile mitindo ya kusuka nywele, kujivalia vitu vya dhahabu na nguo maridadi.
Amen.
4. Bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, uzuri usioharibika wa wema na utulivu wa roho, ambao Ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu. Amena.
Amen.
So hapa tumekwenda kusikia kuhusiana na kujipamba kwetu. Inasema ati kujipamba kwetu kusiwe ni kwa kusuka nywele ama kwa nje. Watu wengi tunakwenda kusuka nywele tukisema kwamba si dhambi, lakini tukisoma katika maandiko inakwenda kutuambia kwamba kujipamba kwetu kusiwe kwa nje nje, yaani kwa kusuka nywele. Amena. Inaanza kusuka nywele, kuvalia viti vya dhahabu. Vitu vya dhahabu ni vitu gani? Ile mereni ambayo unakwenda kutumia, vikomo ambavyo unakwenda kutumia, mashine ambazo unakwenda kuvaa, hivyo vyote vinakwenda kuhesabika kama vile vitu vya dhahabu. Lakini tukiangalia Wakristo ndio wamekuwa ni wa kwanza tena kuvaa mereni. Wao ndio wa kwanza kuvaa hivyo vikomo na kuvaa mashenete, huku akisema kwamba wako wanafanya tu vitu ambavyo viko sahihi. Lakini neno limetuambia kwamba tunapojipamba tusijipambe ya nje nje. Kwa kuvalia yote mambo, kuvalia mavazi ya thamani. Ujue kwamba hata kuvaa mavazi ya thamani nako unakwenda kumkosea Mwenyezi Mungu. Unakuta mtu una spend $100, una spend $1000 kupitia tu kwa manguo tu, mavazi tu, una spend hizo yote hela. Lakini kuna mtu pale ambaye anahitaji tu $5 ya kwenda kununua chakula, unashindwa kwenda kumpatia. Hiyo imekwenda kuhesabika kama vile nini? Dhambi, kwa sababu unashindwa kumsaidia mwingine huku ukikwenda kununua mavazi ya thamani. Na neno limekwenda kutuambia kwamba tusijipambe kwa mavazi ya thamani, mavazi ambayo iko na kufanya wewe utumie hela nyingi baada ya kutumia tu hela chache ili uvae, ili ujistiri, kwa sababu hauwezi ukakaa uchi, ujistiri. Lakini wewe unakwenda kutumia hela nyingi, unashindwa kusaidia hata wale ambao wanakwenda kuhitaji msaada. Wasiojiweza ni wengi, mayatima ni wengi ambao wanakwenda kuhangaika. Ukija kwetu Amerika unakuta ba homeless wako njiani barabarani wakikwenda kuhitaji hata $1 waende kununua hata ka drink wakunywe ili wakapate kujisikia sawa, lakini wewe unakwenda kuharibisha hizo hela. Bwana Yesu atuhurumie sana, atuhurumie sana.
Huruma. Huruma.
Ni jambo la kusikitisha sana kuona jinsi sisi wa Kristo tulivyo na moyo mgumu, moyo wa kushindwa kusaidiana, moyo wa kushindwa kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Tunakwenda kutumika mambo ambayo yako kinyume na maandiko. Andiko limekwenda kutuambia kwamba kujipamba kwetu isiwe ni kujipamba kwa nje, lakini ukikwenda kuambia mtu kwamba andiko limesema tu usijipambe kwa nje, unasikia eti pendeza, Uko unajizeekesha, vitambaa vitakuzeekesha, jinsi uko na kaka utajizeekesha, nywele zako unapaswa kwanza uzisuke, ufanye hiki. Lakini neno limekwenda kutuambia kwamba kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele. Huruma sana. Neno imekwenda kutuonya sasa. Na ni kwako wewe mwanamke, wewe dada yangu mwenzangu, kwenda kujichunguza. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unakwenda kufanya mambo kama na haya, mbingu si ya kwako, kwa maana unakwenda kuwa mkaidi au kwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. Neno hili halikutoka katika kinywa cha mwanadamu. Kumbuka ni Mwenyezi Mungu aliyempitia huyu Mtume Petro atuletee neno hili. Petro hakufikiria tu neno kwake yeye mwenyewe eti acha niende kawaambie tu hivi kwa sababu nimejisikia. No, ni Mungu ndiye aliyekwenda kumpitia na akamtuma Petro aje kutujuza, aje kutuonya ili na sisi tusikose mbingu kwa sababu ya kosa hili. Na neno leo imetujia sisi tusije tukakosa mbingu kwa sababu ya kujipamba, kwa sababu ya kupenda kupendezesha mwili huu ambao unakufa. Mwili huu si kitu. Na ndio maana katika na ni mstari wa 4 nazidi kuendelea kusema kwamba bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, kwa sababu ile hali ya ndani, ile moyo wako, nafsi yako, roho yako ndio utu wa kweli, ndio roho ambayo inadumu. Mwili utakwenda kuharibika na utatupwa. Ukifa mwili wako utakwenda kuharibika. Ukienda kufungua jeneza lako unakuta shakuwa tu ni mifupa, hakutakuwa tena iko mwili pale. Lakini roho yako ndiyo unayostahili kwenda kuichunga, ndio unayostahili kwenda kuipendezesha. Nawe utapendeza roho aje? Pale unaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu ndipo unapopendeza roho yako. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi tunasema eti Mungu angalii nje. Huruma sana. Mungu angalii mavazi. Mungu angalii kama unasukwa au je. Mungu anaangalia moyo. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Kwa sababu tunakwenda kusema mambo kana kwamba hatusomi Biblia. Na unakuta huyo mtu ambaye anakwenda kusema hivyo ndio ule wa Happy Sunday. Unakuta Happy Sunday kuna kafoto na katika Biblia pale. Sasa je, hiyo Biblia ni ya wewe tu kuonekana kwamba unaonekana Biblia, ama ni Biblia ambayo imepewa ili ujifunze maneno ya Mungu, ili utengeneze maisha yako? Tutaipendeza roho, tutafanya roho yetu iwe nzuri, tutaipendezesha kwa kufanya iwe ya thamani pale tunaposoma neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu linakwenda kutujenga, linakwenda kututengeneza, linatufanya tupendeze mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini wewe pale ya kupendezesha roho yako, umekuwa ni mtu mwenye kupenda kupendezesha mwili wako, wa kuangalia hivi mwili wangu unahitaji nini, mwili wangu nitafanya aje ili ionekane kwamba iko sawa, acha nisuke nywele ili nipendezeshe kichwa changu, acha niweke mereni ili nipendezeshe masikio yangu, acha nivae vikomo ili nipendezeshe mikono yangu, nivae sheni ili nipendezeshe shingo langu. Je, hayo yote mambo yatakufikisha wapi? Hayo yote mambo ambayo unakwenda kufanya yatakufikisha wapi? Ni wapi ambapo hayo yote mambo iko yanakupeleka? Ni huruma sana kuona watu ambao wamekwenda kujaa makanisani ndo hao wao ambao wanakwenda kujaa na mapambo. Ukiingia katika kanisa unakuta kila mtu hakosi mereni, unakuta watu hawakosi mashene, unakuta watu hawakosi vikomo kanisani. Ni huruma sana, ni huruma sana, ni ole sana kwa yeyote ambaye anakwenda kufanya jambo hilo. Hata Yesu alipofika katika nyumba la baba yake, alipofika katika kanisa, akakuta wale ambao walikuwa wanaenda kuuzisha mafedha, akikwenda kubadilisha vitu, alikwenda kuwafukuza wote na akasema kwamba nyumba ya baba yangu si pango la wapagani, la wanyang'anyi. Vivyo hivyo na wewe jua kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hiyo mwili haku belong to you, haiko ya kwako, ni mwili wa Roho Mtakatifu ndiye anayetutumikisha. Na wewe ambao unakwenda kuchafua mwili wa Bwana kwa kuweka mapambo hayo, kwa sababu hiyo yote ni uchafu, ni ole wako na ni ole wako sana, kwa sababu mbingu sio yako. Wewe ambao unakwenda kuvaa hayo yote mapambo kwa kuchafua mwili wa Bwana, kwa kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu, jua kwamba mbingu si ya kwako. Hata kama unatoa unabii, uwe unahubiri, uwe wewe ndio mshauri, uwe wewe ndio kusaidiana, uko unafanya mambo yote ile, lakini ikiwa bado ungali unachafua hekalu la Bwana, jua kwamba mbingu si ya kwako. Jua kwamba wewe hautourithi ufalme wa mbinguni. Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Hallelujah.
So tutaenda kusoma katika tafsiri tofauti kwa hicho kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 hadi wa 4. Tutasoma katika tafsiri ya Biblia Takatifu. Hii hapa ilikuwa ni habari njema. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Amena.
Amen.
Imesema hivi, iwe ni ya kujipamba kwetu uwe ni ya utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Na mapambo hayo yasiyoharibika alikwenda kutaja kwamba ni roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Yaani ukiwa uko na roho ya upole na wewe ni mtulivu, ndio mapambo ambayo iko ya thamani kwa Mwenyezi Mungu. Amena.
Amen.
Hii ingine mapambo ambayo tunakwenda kujiwekea, iye kuvaa mashine, sijui kuvaa vikomo, haiko ya thamani mbele za Mungu. Na ndio maana tumeambiwa kwamba tusijipambe kwa nje. Mapambo ya thamani ni roho ya upole na utulivu. Ikiwa wewe ni mtu ambaye uko mpole, ikiwa wewe ni mtulivu, jua hiyo ndio mapambo ambayo yanahitajika. Hayo yote vigoma ambavyo unakwenda kuvitumia, sijui mashine yote ambayo unakwenda kuvaa, mereni ambayo unakwenda kuweka, wenyewe wanakwenda kujipamba mpaka na vikuku navyo anaweka, hawajui hata maana ya hivyo vitu, lakini bado tu unaenda tu kuweka. Ni huruma sana. Ni ole kwenu, ole kwa yeyote yule ambaye anafanya mambo haya.
Ole kwake kwa yeyote ule ambaye anafanya mambo kama na haya. Ni ole, ni ole, ni ole, ni ole. Angalisho sana. Unaweza ukawa unafanya mambo yote, lakini kwa sababu tu kosa moja, jua kama ukakwenda kukosa mbingu. Kwa sababu neno lilikwenda kutuambia kwamba mtu anapofanya jambo mbaya, hata kama alikwenda kufanya mema, yale mema yote hayatahesabika. Yale mema yote hayatahesabika. Ile dhambi ambayo alikwenda kufanya na akakufa nayo ndio itakayohesabika. Na ikiwa wewe unakwenda kufanya mambo yote mazuri, unakwenda kumtumikia Mungu kwa roho kweli, yani unajitoa kwake kabisa, lakini ukaja ukafika kwenye ile stage ya kuanza kujipamba, kujipamba kwa nje si kwa ndani, jua kwamba mbingu si ya kwako. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tutaenda kuongelea mada ya pili ambayo inasema kujistiri. Amena.
Amen.
So tutaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Amena. Inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Amen.
Amena.
Amen.
Tumesikia neno imekwenda kutuambia kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Amena. Siku za leo, watumishi wa leo, wajakazi wa Mungu na watoto wa Mungu, tunakwenda kuvaa mavazi ambayo ni ya aibu sana. Unakuta mwanamke uko unavaa nguo inakubali kana kwamba yani inakwenda kuonesha kila kitu, inakuacha wote wazi, na kati neno limetuambia kwamba tuvae mavazi ya kujistiri. Amena.
Amen.
Wengi wanakwenda kusema kwamba siwezi nikavaa suruali kwa sababu ya nini? Suruali ni ya wanaume. Na wengine wanasema eti suruali inakwenda kuonesha maumbile yote ya mwanamke. Lakini kumbuka kwamba kuna zingine kanzu, kuna zingine skirts ambazo tunakwenda kuvaa ambazo zinakwenda kuonesha maumbile ya mtu yote. Nguo hiyo sio nguo ya kujistiri. Nguo ya kujistiri ni ile nguo ambayo unavaa na mwili wako wote hauonekani. Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni aibu sana kuona wanakwaya ambao wanakwenda kusema mbele juu ya kumwimbia Mungu, juu ya kumtukuza Mungu, juu ya kumrudishia Mungu sifa zao, lakini angalia mavazi ambayo hao hao wanakwaya wanakwenda kuvaa. Ni mavazi ambayo inakwenda kumpatia shetani sifa, ni mavazi ambayo inakwenda kumtukuza shetani, ni mavazi ambayo inakwenda kuaibisha jina la Mwenyezi Mungu. Kwa maana neno la Bwana lituambia kwamba tuvae mavazi ya kujistiri, lakini pale ambapo unakwenda kuvaa mavazi ambayo aina ya kujistiri, jua tayari ushaanza kumtukuza shetani, jua tayari ushaanza kumpatia shetani sifa zake, kwa maana ni yeye ndiye anayetaka watu wafanye nini? Wasimtii Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe ndo anataka watu waenende kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ikiwa wewe naye ni mtu ambao unakwenda vile vile jinsi shetani anataka, wewe si mtumishi wa Mungu, wewe si mjakazi wa Mungu. Unaweza ukawa unaimba, lakini jua hata kuvaa kwako unakwenda kuimba wimbo, maneno yanatoka ni maneno ya Yesu Yesu, lakini huo wimbo si hata wa Yesu. Wimbo huo unakwenda kumtukuza shetani. Kwa sababu ya nini? Inafanya wengi wakaenda jehanamu kupitia wewe, kupitia jinsi unavyovaa.
Amen.
Tumeambiwa kwamba tujistiri. Swali ni je, unajistiri? Wewe ambao unajiita kwamba ni mtumishi wa Mungu, wewe ambao unajiita kwamba ni mjakazi wa Mungu, eti mimi ni mwanakwaya, je, uko unajistiri? Ni mavazi gani ambayo uko nayo katika begi lako? Mavazi hayo je, yanamrudishia Mungu utukufu? Kumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 umekwenda kutuambia kwamba mlapo au mnyapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Yaani hivyo inamaanisha kwamba hata na mavazi yako ambayo unakwenda kufanya imrudishie Mungu utukufu. Kutembea kwako kumrudishie Mungu utukufu. Sasa wewe ukiangalia mavazi ambayo unakwenda kuvaa ni mavazi ya aibu, ni mavazi yasiyopendeza, mavazi Ambayo inakwenda kufanya mpaka wengine wakaenda jehanamu, inafanya wengine akakwenda kuzini na wewe. Jua kwamba tena wewe utakwenda jehanamu, kwa maana uko njia ya kupeleka wengine jehanamu. Ni huruma sana, ni huruma sana. Pale ambapo Yesu alikwenda kurudilia amri ambayo anasema usizini, nilisema kwamba mmeambiwa kwamba imesema neno limekwenda kusema kwamba msizini, lakini mimi nawaambia mtu anapomtamani mwanamke ameshakuzini, ameshakwisha zini naye. Na wewe ukiwa ni mtu ambaye unakwenda kuvaa mavazi ya kutuma wanaume akakwenda kukutamani, jua kwamba ni wewe ambao unakwenda kufanya ule mwanaume akakwenda jehanamu, na wewe tayari umeshakwenda kuzini na ule mwanaume. Si eti alikuja kalala wewe ndo kazini, no. Pale ambapo unafanya mwanaume akakwenda kuwa na mawazo ambayo inamtoa katika uwepo wa Mungu, tayari umempeleka huyo mtu jehanamu. Unafanya huyo mtu akafanya dhambi, unafanya huyo mtu akaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mwanakwaya, pale mbele ambapo kunaenda kwa nguo yako ambayo unavaa, nguo yote ambayo inaonyesha maumbile, nguo ambayo inaonyesha mpaka hata nguo ambayo unavaa ndani inakwenda kuchoka mwili yako yote. Unajua ni wangapi wanaume wangapi ambao wako pale kanisani ambao tayari wamesha kutamani, ambao tayari pale ya kufocus katika wimbo ambao unakwenda kutoa wanaishia kufocus kwako. Ni huruma sana, angalisho sana, angalisho sana na mavazi ambayo unakwenda kuvaa. Tumeambiwa kwamba tujistiri. Tujistiri. Tusiwe ni watu wenye kusema eti kwa sababu mimi sivai tena na nini sijui masuruali, basi hata kanzu ambayo nilikuwa navaa ni ya kubana, basi nimejistiri. No, bado hujajistiri. Kujistiri ni kuvaa vazi ambayo inakuachia, vazi ambayo haionyeshi maumbile yako. Yaani hata mtu anapokuona, yaani anapokusikia pale ambapo unatoa neno la Mungu, ujue hata na kuimba nako uko unatoa neno la Mungu. Pale ambapo unaenda kuimba, pale ambapo unaenda kuhubiri, pale ambapo unatoa neno la Mungu, iwe ni mashauri, iwe ni nini, njia yote ile ambayo unakwenda kutoa, mtu huyo anafocus na ujumbe ambao uko nao. Lakini kuna wengine wetu ambao tunapanda kule mbele, pale ya watu kufocus na neno ambalo tuko tunatoa, pale ya watu kufocus na mahubiri ambayo tunakwenda kuhubiria watu, wanaishia kufocus na mavazi ambayo tunavaa, wanaishia kufocus kuangalia katika miili yetu. Ni huruma sana, na ni huruma sana kwa sisi ambao tunafanya vitendo kama na hivi. Nguo hazikuisha sokoni, nguo bado hazijaisha. Kuna mavazi ya kujistiri mpaka leo, unaweza ukanunua na ukavaa, lakini tumekuwa ni watu wenye kupenda fashion. Kwa sababu fulani iko na ile nguo na mimi nitavaa, kwa sababu fulani ni mwanakwaya naye amekwenda kuvaa, basi hiyo imekuwa sawa. Kumbuka kwamba neno limetuambia kwamba kujistiri kwetu kunafaa. Kwa sababu fulani amevaa nguo haitakupatia ruhusa kuvaa. Mungu kabla kama hajasema kwamba uvae hiyo nguo, basi usivae. Usivae. Ikiwa ni nguo ambayo haimpatii Mungu tukufu, usivae. Ikiwa ni nguo ambayo inafanya wengine mawazo wengine ikaenda sehemu mbalimbali, basi achana na hiyo nguo, waachane nayo. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wanawake wa siku za leo tumekuwa ni watu ambao tunapenda sana kupeleka watu jehanamu. Tumekuwa ni maagents wa shetani. Tunajiita kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe tuko watumishi wa shetani. Kwa sababu ya nini? Kwa kuvaa kwetu kunatufanya sisi kupeleka wengine kwa shetani. Kwa kuongea kwetu kunatufanya sisi tukafanya nini? Tukapoteza walio wengi. Kutembea kwetu kunatufanya tukapoteza wengi, kwa sababu neno lituambia kwamba kila kitu tunachofanya kimrudishie Mwenyezi Mungu tukufu. Na ikiwa kuna tembea mwa mwendo ambaye haimrudishi Mungu tukufu, tayari umeshapoteza watu, tayari umeshafanya dhambi. Bwana asifiwe sana, asifiwe tena.
Amen. Amen.
So tujiangalie sana, tujitazame sana kwa mambo ambayo tunakwenda kufanya, kwa kutembea kwetu, kwa kuongea kwetu, kwa kuvaa kwetu, kwa mapambo yetu ambayo tunakwenda kuweka. Hivyo yote inakwenda kumrudishia Mwenyezi Mungu tukufu. Neno hili tena ilikuwa tena kujirudishia kwamba pamoja na adabu nzuri, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Sio wenye adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema Kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambaye unakwenda kukiri uchaji wa Mungu na matendo yako haimpendezi Mwenyezi Mungu, jua kwamba wewe si Mkristo halisi, si Mkristo halali kabisa, kwa sababu imekwenda kutuambia hivi, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Amen.
Kila mwanamke ambaye anakwenda kukiri uchaji wa Mungu, huyu mwanamke anakwenda kujistiri. Mwanamke huyo ni mtu ambaye hasuki nywele. Huyo mwanamke ni mtu ambaye hafanyi nini? Hajipambi kwa dhahabu na lulu. Kwa sababu ya nini? Anaukiri uchaji wa Mungu. Lakini wewe na mimi tunaukiri uchaji wa Mungu, lakini huko nyuma pazia tunakwenda kujipamba. Huko nyuma pazia tunakwenda kufanya mambo ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Ni huruma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nitamkaribisha kaka yangu, kuna neno ambalo atakwenda kuongelea na atakwenda kumalizia, na neno hilo ni linaongelea kuhusu kufunika kichwa. Lakini kabla hajaingia hapo, nitamkaribisha aongeze kama kuna la kuongeza kuhusiana na hizi mada mbili, kujipamba na kujistiri. Amena.
Amen.
Karibu kaka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ametumia Biblia ya Habari Njema na
Takatifu.
Biblia Takatifu. Hapa kuna kitabu hichi, ni Biblia hii. Hii Biblia ina Biblia tofauti nne. Kuna the King James Version, the New International Version, the Living Bible, the Revised Standard Version. Kwa hiyo kuna Biblia nne katika hii Biblia. Ameanza kuongelea mada ya alianza kuongelea mada ya kujipamba. Aliongelea mada ya kujipamba, akasoma kitabu cha Petro, cha Timotheo. Timotheo wa kwanza alisoma, okay. Alianza katika mada ya kwanza ya kujipamba, akasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, na alisoma kwenye Biblia ya neno, Biblia ya tafsiri ambayo ni Biblia Takatifu na tafsiri ya Habari Njema. Mimi nina tafsiri ya neno hapa. Biblia katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, Biblia tafsiri ya neno inasema hivi: vivyo hivyo nataka wanawake, Paulo ndiye anamwambia Timotheo kwenye neno, vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili. Kwa hiyo kumbe kuna mavazi ambayo yanastahili, na hayo ndiyo mavazi ambayo Paulo anataka wanawake wajipambe kwayo, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa. Ndio neno inasema mavazi ya gharama kubwa, ambayo tafsiri hizi mbili zimesema samani. Bwana asifiwe sana. Tafsiri hizi mbili zikasema mavazi yenye kujistiri, lakini inasema mavazi gani? Mavazi yanayostahili. Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na heshima katika mavazi. Kwa hiyo kumbe kuna adabu na heshima katika mavazi yanayostahili. Ndiyo maana unakosa kuheshimika katika mtaani kwako kwa sababu mavazi tu. Mavazi tu, unajiita mjakazi, mtumishi, lakini hauheshimiki. Sio kwa sababu unaongea vibaya, ni kwa sababu mavazi. Ndio maana Paulo alitaka Timotheo awaambie wanawake wa kanisa wajipambe kwa mavazi yenye adabu na yenye kustahili. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Hii ndiyo Biblia ya neno inatuambia hivyo. Hapa kuna Biblia ya itifaki, Kiswahili cha zamani sana tulichokizoea. Kwenye waraka huo wa Timotheo, maana tuliahidi tutasoma Biblia tofauti tofauti. Sura yake ya 2 na aya yake ya 9 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Inayo inasema kabisa kama ile. Sasa mimi sijui unatumia Biblia ipi? Maana Biblia hizi nne za Kiswahili zinatuonyesha kusuka nywele wanawake wamekatazwa kanisani. Lakini kuna watu wanasema naweza nikasuka nywele zangu. Kwani unaposuka nywele zako zinakuwa nini? Nguo inakuwa ni kamba, inakuwa ni nini? Au ni nywele? Biblia inasema kusuka nywele.
Nywele.
Nataka neno inasema nataka wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nimependa tafsiri hii sana. Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima. Katika adabu na heshima ni katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, si bila, hapana kusuka nywele. Biblia hii Habari Njema imesema kusuka nywele hapana. Biblia Takatifu imekataza kusuka nywele. Biblia Itifaki imesema hapana kusuka nywele. Biblia ya Neno hapana kusuka nywele. Wewe ndugu yangu unayesukwa nywele, wewe watumia ipi? Unajua Biblia ilipokataza watu wasisuke nywele haikumaanisha nikisuka nywele ni dhambi. Kwani dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda tofauti na atakavyo Mungu. Ndiyo dhambi. Dhambi ni kinyume na vile atakavyo Mungu. Na kama ile ni neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo pumzi ya Mungu ndiyo tupayo uhai, na ule uhai tunaopata katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila andiko lenye nguvu ya Roho Mtakatifu lafaa kwa mafundisho. Kama hili andiko lina nguvu ya Roho Mtakatifu na imesema si kwa kusuka nywele. Unaposuka nywele umeenda kinyume na Roho Mtakatifu, umetenda dhambi. Hiyo ndio dhambi. Najua mimi naweza nikasuka si dhambi, lakini watu wamekatazwa kusuka kwa sababu kuna nywele zinatoka nje. Wewe sikia, kuna nywele zinatoka India, kuna nywele zinatengenezwa na katani. Katani zinatengenezwa kwenye viwanda hizi zenu za marasta. Kuna nywele, si kila rasta inatoka India. Kuna rasta zinatengenezwa kwa katani. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Na hizo zingine ambazo zinatoka India kwenye vichwa vya watu, si kila rasta inatoka India. Kwa hiyo unataka kuambia wanawake wasiweke rasta za kutoka India, lakini waweke za katani. Wanapoweka za katani wanakuwa wamefanya nini? Si wamesokota nywele, wamesuka nywele. Na ukumbuke kanisa la Korintho linaloambiwa hivi, ambalo Timotheo analisimamia, linaloambiwa walikuwa na nywele kama za kizungu. Wakorintho wengi walikuwa ni wazungu wametoka kule, maana Korintho ilikuwa ni mji wa biashara. Kwa hiyo kulikuwa watu wa aina tofauti tofauti, ni watu ambao walitaka sana falsafa. Ndio maana waliposikia Paulo analeta falsafa nyingine wakamsikiliza. Paulo anasema Wayunani wanataka nini? Maarifa, falsafa. Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka falsafa, wanataka maarifa mapya mapya. Wakorintho wengi walikuwa na nywele si kama hizi za kwangu, kama za wazungu. Kwa hiyo walikuwa ni watu hawahitaji rasta. Na kulikuwa mitindo, ndio maana nasema si kwa mitindo ya kusuka nywele, maana kuna mtindo ambao wakisuka unajua yule mama ni single mother, wakisuka unajua yule ni kaba ukisuka. Kwa hiyo kulikuwa mitindo ya kusuka, na kuanzia hapo hata Misri walikuwa na mitindo ya kunyoa na kusukwa. Ndio maana mwanamke mwenye uchaji wa Mungu hawezi kuwa na mtindo wowote isipokuwa kukaa nature, maana ndio mtindo Mungu aliona unafaa kwake. Amena.
Amen.
Hiyo nataka nikazie hapo. Mada ya pili ni kujistiri, na hapa hapa hii imesema hivyo hivyo. Hili andiko limesheheni kwenye hizo zote mada mbili, lakini ngoja tusome kwenye hii Biblia. Mimi sijui Kiingereza sana, nisome kwenye hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwenye Biblia ya King James KJV Inasema hivi, Petro wa kwanza 3:3 inasema hivi, whose adoring there not be that outward adoring of plaiting the hair and of wearing of gold or putting on the apparel. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Biblia ya King James inatuambia nayo mapambo ya nje, inatukataza mapambo ya nje, wanawake mapambo ya nje. Inasema na plenty hair, ile kuweka hair, kusuka nywele, kuplant, yani kuwekaweka hiyo sijui ma style zenu za nywele. KJV imesema hapana, let it not be, let it not be, let it not be. Yani isiwe hivyo, msifanye hivyo. Sasa sijui unatumia Biblia gani wewe. Unasema naweza nikasuka nywele kwa sababu tu najisikia na nisitende dhambi. Sawa, kama neno hili la Mungu halina nguvu ya Roho Mtakatifu, basi fanya, utakuwa na dhambi. Lakini kama lina uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu, uko kinyume na Roho Mtakatifu. Najua mimi sijui sana Kiingereza. Sijui sana Kiingereza. Labda dada atusaidie kusoma International Bible, Living Bible na Bible Standard. Asome hapo afu tutasikia hizi zingine Biblia tafsiri tatu tofauti. Kwanza ni nne, nimesoma ya kwanza. Hizi nne za Kiingereza tuone kama zimeruhusu wewe kusuka nywele na kuweka hiyo out, hiyo mambo ya nje, kujipamba out, kujipamba nje kama imesema. Ya kwanza imesema let not be. Isiwe hivyo. Jameni, isiwe hivyo. Tuangalie hizi, je, zitasemaje ili tujue wewe unatumia tafsiri ipi inayokuruhusu. Bwana asifiwe. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Tena kusoma katika kitabu cha 1 Peter chapter 3 verse 3. Na tasoma tafsiri ya New International.
Amen.
Inasema, "Your beauty shall not come from outward adornment, such as braided hair and the wearing of gold jewelry and fine clothes." Nne, instead, it should be that of your inner self and unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is of a great worth in God's sight.
Amen.
Amen.
Amen. Majori ni ile mapambo mahereni jori. Alafu kuna Kiswahili kingine wanasema johari. Jori. Yaani yale mambo ya kuvutia vutia ya dhahabu, na imekataa gold. Vitu kama na hivyo. New International imesema hivyo vitu wanawake msitie. Tusikie Living Bible.
Tutasoma katika nani tafsiri ya Living Bible, 1 Peter chapter 3 and verse 3 inasema, "Don't be concerned about the outward beauty that depends on jewelry or beautiful clothes or hair arrangements.
Amen. Amen.
Be beautiful inside, in your heart, with the lasting charm of gentle and quiet spirit, which is so precious to God."
In your heart. Amen. Precious to God. Amen. Don't be concerned. Yani usikuwe navyo, visiwe ndani yako. Concern, yani
Kujihusisha.
hivyo vitu usikuwe navyo na uhusiano navyo. Usihusianie navyo. Mmoja imesema lernabi, usihusiane navyo. Mwanamke unayejali uchaji wa Mungu. Twende kwenye nyingine.
Taenda kusoma katika tafsiri ya Revised Standard and bado ni kile kile kitabu 1 Peter chapter 3 and verse 3 and 4 inasema, "Let not yours be the outward adorning with braiding of hair, decoration of gold, and wearing of fine clothing, But let it be the hidden person of the heart with the imperishable jewel of a gentle and quiet spirit, which in God's sight is very precious.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa katika tafsiri zote nne hizi, nne za Kiingereza, nne za Kiswahili, zote zimesema not be. Tafsiri nne tofauti za Kiswahili zimesema hapana. Tafsiri nne tofauti za Kiingereza zimesema hapana kusuka, braiding hair, kusuka nywele, mapambo yasiyo ya nje, yajistiri. Zote nane hizi tafsiri nane, nne Kiingereza, nne Kiswahili, zimesema kujistiri. Sasa kwa nini mtu asisuke nywele? Kwa sababu mtu huyo alizaliwa akiwa akusukwa
Nywele.
Sasa utaniambia mbona mtu amezaliwa uchi anavaa nguo? Ngoja nikwambie kwa nini mtu anavaa nguo na kwa nini mtu ajistiri. Twende kitabu cha Mwanzo. Nitasoma kwenye Biblia hii, alafu hatutaenda huko tusifike mbalimbali. Mwanzo sura ile yake ya 3 mstari wake wa 21, sura ya 3 mstari wa 21 Mwanzo. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo the first design of clothes was God himself. Wa kwanza kutengeneza vazi alikuwa ni Mungu. Kwa nini aliwatengeneza hawa watu vazi? Kwa sababu walijiona wako uchi, wakatengeneza majani kujificha. Na kumbuka yale majani ambao walikata, ingefika jioni yakanyauka. Mungu akaona nyie hamna akili tu, mwanadamu ni mwanadamu. Akawatengenezea vazi ambalo litawastiri hata ifike jioni mpaka na usiku jua lipige, bado vazi litakuwa limewastiri. Vazi ya ngozi akawatengenezea. Bwana sifiwe.
Amen.
Ikawa ni hali ya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na mkewe. Ikaja ikafika mpaka kwa kizazi hata kizazi mpaka leo. Ila wale wanakuambia hapana, tunaweza tukavaa sketi na piga pasula mpaka huku. You are against God. Unapingana na Mungu. Maana Mungu ndiye alikuwa mshonaji nguo wa kwanza, ni Mungu. Mwanadamu alitengeneza majani, Mungu akatengeneza vazi la ngozi. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kutengeneza vazi kwa ajili ya kustiri ni Mungu. Wanadamu walijiona wako uchi, wakaona aibu, wakajificha kwenye majani, wakajikinga na majani. Mungu akaonea huruma, akawatengenezea vazi la ngozi. Kisa nini? Kuwastiri wasione aibu. Ndio maana ile Biblia hapa inasema yale mavazi ya heshima yatakayokukuletea nini? Heshima. Kwa hiyo kusuka nywele, kujipamba, Biblia imesema hapana, ni kinyume ya neno la Mungu. Kuvaa vazi ambalo alikustiri, masuruali na nini, Biblia imesema hapana, ni kinyume na Mungu mwenyewe. Si tu neno, na Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu, lakini wa kwanza kutengeneza vazi ni Mungu. Kwa unapokosa kujistiri, na kati baba yangu na baba yako Adam, mama yangu na mama yako Eve, walipokosa kujistiri wakajiona wako uchi, Mungu akawavika vazi la ngozi, akawatengenezea, akawavika. Mungu mwenyewe. Wewe unasema hapana, ya Mungu siyataki, nitatembea nusu uchi. Utatafuta mbingu yako. Sumekataa Mungu, utatafuta mbingu ya kwako. Ukutani umejitengenezea ya kwako ili usiende jehanamu. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo mada hizo ziko wazi kwenye Biblia. Watu wote wasikudanganye eti tunakaa hivyo tunakosa kujisuka rasta kwa sababu ya pepo. Hapana, sio kwa sababu ya pepo, ni kwa sababu mwanadamu Biblia imemwambia hapana. Maana haya maneno ambayo tumeyasoma ni neno moja, lakini nasema maneno kwa sababu tafsiri ni tofauti. Biblia zote hizi haya maneno au hili neno limeandikwa kabla Wahindi hao hawajaanza kukata nywele na kuzisambaza duniani. Kama unadhani hili andiko limefunuliwa kwa mitume kwa ajili ya India, kumbuka hili ni kanisa la zamani ambalo lilianza kukanywa kusuka nywele, likakanywa kujistiri, lijistiri, kuvaa nusu uchi. Na hapo ilikuwa kabisa kabla ya Wahindi hawajaanza kusambaza nywele zao ulimwenguni. Sasa kama wewe unasema ni kwa ajili ya mapepo, tafuta kisa chako nje ya Biblia. Tafuta kisa chako nje ya Biblia.
Yeah.
Lakini kwa ajili ya kisa cha Biblia, Mungu ndo hataki. Sio kwa sababu ya mapepo, ni kwa sababu Mungu hata basi.
Hataki.
Na dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Dhambi ni kufanya kile Mungu chenye hata kibiblia Mungu sio kwa ajili ya pepo.
Hataki. Hataki.
Kwa hiyo unapofanya wewe ujue umefanya chenye Mungu hataki wewe ufanye. Tafuta mbingu yako. Jitengenezee mbingu yako.
Yeah.
Bwana asifiwe. Hakuna mjadala.
Amen, amen.
Hata tukisoma andiko lile lingine la Petro, la Timotheo, inaongelea mada hiyo hiyo. Na kwa sababu tulikuwa na recover, dada yangu amekwisha kuhubiri hapo. Kwa hiyo nimerecover kila alichokihubiri na kuonyesha designer wa kwanza wa nguo. Watu wengi wanakaa wanasema, unajua unaweza ukavaa tu nia yangu, weka na nia yako. Unajua nia yangu ni nzuri, sawa. Hata rafiki yako yule mwanaume anataka lale na wewe kwa sababu nia yake sio mbaya, ni njema ya kujifurahisha, lakini ni dhambi kwa Mungu. Hata mwanaume anayeenda nje ya ndoa, nia sio kwa sababu mke wake aende kwao. Nia yake ni njema tu ya kufurahisha mwili wake, lakini ni dhambi kwa Mungu. Hata anayeiba huenda ameiba kwa sababu wale, nia yake sio mbaya, lakini dhambi kwa weka tu nia yangu, nia yangu.
Kwa Mungu
Kaa na nia yako, kaa na nia, lakini uko nje ya neno la Mungu, uko nje ya neno la Mungu.
na Mungu.
Utatafuta mbingu yako na nia yako. Hivyo ambavyo ni nia yako, uweke na mbingu yako.
Yeah.
Kama ni kwa ajili ya nia ya Mungu, uwe na uhakika utaenda kwenye mbingu ya Mungu. Lakini kwa ajili ya nia yako, uwe na uhakika ya mbingu yako. Kwa ajili ya nia ya Mungu, uwe na uhakika ya mbingu ya Mungu.
Ya Mungu.
Mwanadamu hatoishi kwa chakula tu, mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.